Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na wananchi wote, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa namna ya pekee kwa kufika kwenu kwa wingi. Aidha, ni matarajio yangu kuwa kupitia vyombo vya habari vilivyopo mahali hapa, Watanzania na wananchi wa mkoa wa Singida kwa ujumla wataweza kufahamu kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar na mafanikio yake katika mkoa wetu wa Singida wakati huu ambapo taifa linaadhimisha miaka 59 ya muungano kwa sherehe zilizopambwa na kauli mbiu inayosema miaka 59 ya muungano, umoja na mshikamano ndiyo nguzo na kukuza uchumi wetu. Nawapongeza kwa kuendeleza kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, ufanisi na uzalendo mkubwa ambao umeiwezesha nchi yetu kuendelea kwa taifa lenye amani, umoja na mshikamano. Na sasa tunaadhimisha miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar tukiwa imara na wamoja kama taifa. Ndugu wananchi, mnavyofahamu, kila ifikapo tarehe 26 mwezi wa 4 nchi yetu huadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kwa muktadha huo nitaeleza kwenu kwa uchache mafanikio ambayo ya mkoa wa Singida umeyapata kupitia muungano wa nchi zote mbili. Maelezo yangu yatajielekeza kwenye kueleza historia fupi ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, sababu za uwepo wa muungano, mambo ya muungano, faida na mafanikio yaliyojitokeza baada ya muungano. Historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 ikiwa ni muungano wa mataifa mawili huru ya Jamhuri ya Tanganyika, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambayo yaliingia mkataba wa muungano mnamo mwaka 1964 na kuanzisha dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 1964 huko Zanzibar. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 mwezi wa 4, na tarehe 27 mwezi wa 4 viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuwepo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuwepo kwa mahusiano ya karibu ya kihistoria baina ya Tanganyika na Zanzibar katika nyanja mbalimbali kama vile udugu wa damu, biashara, utamaduni, lugha na mahusiano ya karibu ya kisiasa hususan baina ya vyama vya TANU na ESP. Pia adhima ya kuwa na muungano wa Afrika hususan kwa kuanzia na shirikisho la Afrika Mashariki. Hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na viongozi wengine waliokuwa wakipigania uhuru katika ukanda wa Afrika walikuwa na matarajio ya kuwa na muungano. Mwalimu Nyerere binafsi alipendelea uwepo wa muungano wa Afrika kwa kuanzia shirikisho la kikanda. Kimsingi, zipo sababu mbalimbali zilizosababisha muungano huu na hivyo nimezitaja baadhi. Ndugu wananchi, hati za muungano zilitiwa saini na waasisi wa muungano tarehe 22 mwezi wa 4 1964 na kupelekea Tanganyika na Zanzibar kuwa na dola moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baada ya muungano, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aprili 26, 1964 Bunge la Tanganyika lilipitisha sheria ya muungano. Hali kadhalika sheria hizi zilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Sheria hizi za muungano zilithibitisha hati za muungano, zilitaja rais na makamu wa rais, zilitaja muundo wa muungano na katiba ya muungano. Aidha, Aprili 27, 1964, waasisi wa Muungano walibadilishana hati za Muungano na wajumbe 7 wa Baraza la Mapinduzi waliapishwa kuwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao mmoja ni Sheikh Abeid Amani Karume, wa pili ni Kasimu Abdalla Hanga, wa tatu Abdurrahman Mohamed Babu, wa nne Hassan Nasoro Moyo, wa tano ni Sheikh Aboud Jumbe, wa sita ni Hassan Makame, wa saba ni Sheikh Idris Abdul Wakili. Baada ya kuapishwa kuwa wabunge, wakateuliwa kuwa mawaziri wa serikali ya Muungano. Kabla ya Muungano kulikuwa na katiba ya Tanganyika ya mwaka 1962 na upande wa Zanzibar kulikuwa na amri za katiba, yani decrees. Katiba ya Tanganyika baada ya kufanyiwa marekebisho ili kukidhi mahitaji ya Muungano iliendelea kutumika kama katiba ya Muungano ya mpito hadi 1977 ilipopitishwa katiba ya Muungano kwa mujibu wa makubaliano ya Muungano na sheria za Muungano. Aidha, marekebisho hayo yalimtaja Rais wa Zanzibar kuwa ni makamu wa kwanza wa rais, akiwa ni msaidizi wa rais kwa masuala yote ya kiutawala kwa upande wa Zanzibar, na waziri mkuu ni makamu wa pili wa rais ambaye atamsaidia rais kwa masuala yahusuyo upande wa Tanganyika na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Faida za Muungano. Ndugu wananchi, faida za Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni nyingi sana. Zimegawanyika katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kisiasa na hata kiutamaduni. Hata hivyo, faida za Muungano zinaonekana dhahiri katika maeneo yafuatayo. Moja, kuimarisha ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, kudumisha udugu, umoja na amani kwa nchi zote mbili. Tatu, kudumisha uhusiano mwema na utamaduni wa pande zote za Muungano. Nne, kubadilishana viongozi wa kitaifa. Tano, kuondosha usultani kwa upande wa Tanzania Zanzibar na ukabila kwa upande wa Tanzania bara. Sita, kushirikisha utafiti, utafutaji na umiliki wa rasilimali asili kama vile mafuta, gesi asilia, madini na nishati. Mafanikio ya miaka 59 ya Muungano katika mkoa wa Singida. Ndugu wananchi, mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa 26 ya Tanzania bara. Mafanikio ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika mkoa wa Singida ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, ulinzi na usalama. Moja kati ya mambo 22 ya Muungano ni swala la ulinzi na usalama. Katika mkoa wa Singida, swala la ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao ni kipaumbele. Kipaumbele cha kwanza. Mafanikio yaliyopatikana katika eneo hilo ni kwa kuwa na hali ya usalama wa wananchi ni shwari na mali zao. Kufuatia kudumishwa kwa udugu wa damu miongoni mwa Tanzania, katika mkoa wa Singida wapo Wazanzibari wengi wanaoishi na kujumuika na wananchi wenzao wakazi wa asili ya mkoa wa Singida na kufanya kazi zao bila bugudha yoyote. Aidha, wakazi asili wa mkoa wa Singida wapo wanaoishi na kufanya shughuli katika visiwa vya Pemba na Unguja. Tatu, kuimarisha biashara. Urari wa biashara kati ya wafanyabiashara wa Zanzibari na wakazi wa Singida ni wa kupigiwa mfano, ambapo wapo wafanyabiashara wa mazao ya mashambani na mifugo wanauza mazao yao kwenye visiwa vya Unguja na Pemba, huku wenzao wa Zanzibari wakifanya biashara za bidhaa za viwandani kwenye eneo letu la mkoa wa Singida. Ndugu wananchi, Muungano umechukua nafasi kubwa katika kuwaunganisha wananchi, kuimarisha mahusiano mazuri baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa, kijamii kwa lengo kujipatia maendeleo. Ni vyema tukatumia ipasavyo fursa zilizopo Tanzania bara na Tanzania Zanzibar kwa kuleta maendeleo yatakayoinua hali ya uchumi wa Tanzania, tuweze kutumia vizuri fursa hii, na hatuna budi tuulinde, tuimarishe na kudumisha muungano wetu adimu, kwani dira ya maendeleo na mafanikio yetu.
Sherehe za maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano katika mkoa wa Singida. Ndugu wananchi, mkoa wa Singida katika wiki ya maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya Muungano umeweza kufanya shughuli mbalimbali zikiwemo: moja, kufanya usafi katika maeneo yote ya mkoa wa Singida kwa kushirikisha jamii katika maeneo ya barabara kuu iendayo Mwanza, katika ofisi za serikali na taasisi mbalimbali, shule na vyuo vya maeneo ya masoko ambayo yamefanyika kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 25 mwezi wa 4 2025. Kufanya mahojiano na wazee maarufu wanaojua historia ya mkoa wa Singida kabla na baada ya Muungano ambayo yalifanyika tarehe 20 mwezi wa 4. Kufanya bonanza la mkoa wa michezo ambayo limefanyika tarehe 25 mwezi wa 4 katika uwanja Bombardier manispaa ya Singida. Kwa sababu hiyo, na mimi leo nitatumia kutangaza jambo moja hapa. Kuanzia sasa mkoa wa Singida tutafanya bonanza mara moja kila mwezi kama sehemu ya kufanya tuendelee kuwa wamoja. Kufanya kongamano kuhusu muungano uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 4 2023 katika ukumbi wa Mabura, Kanisa Kuu Katoliki Singida. Kufanya mashindano ya kuandika insha kwa shule zote za msingi na sekondari. Kufanya uzinduzi wa kutembelea miradi ya maendeleo katika hospitali ya Manyoni ambapo jengo la wagonjwa la dharura limezinduliwa na mradi wa ujenzi wa daraja la underpass katika barabara Kintiku Singida Malendi ulitembelewa.